Lolote unalolifanya ni mbegu unapanda, itaota nayo itatoa mazao ya kile ulichokipanda. Kama umepanda muhindi, usitegemee kuvuna alizeti. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Wakorinto ya pili 9 mstari wa 6 inasema, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo kulingana na kile ulichokifanya, kile ulichokitenda, ndicho utakachovuna. Yaani kipimo unachowapimia wengine ndicho na wewe utakachopimiwa hicho hicho. Wewe nikupe ushahidi katika Biblia. Mtu mmoja ambaye aliwahi kufanya mambo ya namna hiyo alafu akayapokea. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 27 na aya ile ya 19, Biblia inasema, Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza, nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Kitabu cha Mwanzo kinatuonyesha siku moja ya Isaka alihitaji kumbariki mwanaye Esau. Yakobo akafanya ulaghai, akadanganya kana kwamba yeye ni Esau, akapokea baraka za ndugu yake. Sasa ukienda katika sura ya 29 na aya ile ya 24, 29 aya ya 24 inasema, Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, ni nini hii uliyoitenda? Sikutumika kwa Raheli, mbona umenidanganya? Labani akasema, haitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Yakobo alijifanya mjanja, akamlaghai baba yake, akachukua baraka za ndugu yake. Na yeye inapofika wa utimilifu wa wakati, anadanganywa vile vile. Anatumika kwa mjomba wake kule kwa Labani ya kwamba anahitaji kumuoa Rebeka, kumuoa Raheli. Alafu inafika hatua anapewa Lea. Uongo ule ule, udanganyifu ule ule alioufanya anakutana nao. Si hivyo tu, katika kitabu cha Mwanzo 37 na aya ile ya 32, Mwanzo 37 na aya ya 32 anasema, wakaenda nayo ile kanzu ndefu wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao. Alidanganya katika ujana wake, lakini ulipowadia wakati na yeye anadanganywa. Kwanza akadanganywa na Labani, akapewa mke ambaye siye. Pili, akadanganywa na watoto wake uzeeni. Kwa hiyo lolote unalolifanya leo linakutangulia mbele, liwe ni jema ama liwe baya. Wewe kijana unayenisikiliza, mtoto unayenitazama sasa, sikiliza nikuambie, ubaya unaomtendea mzazi wako utakutana nao mbeleni. Huenda kuna watu wengine wako wazazi ambao wanalalamika, mwanangu amenitendea haya. Ukijaribu kurudi na kuiangalia historia, waliwahi kuwatendea vibaya wazazi wao na wao wamekutana nayo. Kwa hiyo lolote unalolifanya, liwe jema liwe baya, utavuna mwisho wa wakati. Kwa hiyo ushauri wangu ni huu: tenda kulingana na neno la Mungu, maana utavuna kwa wakati wake. Bwana akubariki.